Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maelekezo rasmi kwa Waislamu kutoka Baraza la Mashekhe la Mkoa wa Pwani. Katika wilaya ya Mkuranga kuna muumini mwenzetu anayeitwa ndugu Ibrahim Muhammad Mbwera maarufu Sokwe, akiwa anaendesha maombi mbalimbali ndani ya wilaya hii ya Mkuranga na watu wakiwa wanamiminika kwake. Tumepata malalamiko kwa muda mrefu kwamba maombi anayoyafanya kuwaombea watu yana wasiwasi il-khannas. Kwa kuwa ni mhimili katika upande wa dini mkoa wa Pwani, tulichukua hatua za kuliendea jambo hilo. Nilimwelekeza shekhe wangu wa wilaya Shekhe Khamas amwite ndugu yetu Ibrahim bin Muhammad Mbwera maarufu Sokwe ili apate kumuuliza kile anachokisikia kwa watu ndicho anachokifanya. Kwa bahati mbaya akawa amekataa. Nikamwelekeza kwa mara ya pili amwandikie barua rasmi. Akamwandikia barua rasmi, ikamfikia ndugu yetu huyo, akamtuma mshenga kwamba watu wangu wamenikataza nisije, akitaka aje yeye. Yani shekhe wa wilaya aende kwa huyo mheshimiwa. Kikapita kimya kidogo kama miezi miwili, tukawa tunaendelea kupigiwa simu na tukikabiliwa live na baadhi hata ya viongozi wa dini ndani ya wilaya hii ya Mkuranga, wakitueleza kwamba kinachofanyika pale ni hatari na kuna wasiwasi mkubwa kwamba wale wanaokwenda kuombewa pale yawezekana kukawa na mashaka makubwa na imani zao pindi wanaporudi. Mimi nikachukua hatua ya kumwandikia barua rasmi tarehe 13 mwezi wa 12 2022, barua ambayo ilipelekwa na katibu wa wilaya akiwa na mwenyekiti kwenda kwa ndugu yetu huyu. Lengo tumwite, tumuulize, tumpe haki yake. Bana, hiki tunachokisikia na unachokifanya wewe kikoje? Lakini kama alivyofanya mara ya kwanza na mara ya pili, akasema mimi siitiki wito huo, akitaka shekhe wa mkoa aje. Na barua hii nakala tulimpelekea mheshimiwa mufti, nakala tulimpelekea mheshimiwa DC, nakala tulimpelekea mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri mkoa na katibu mkoa na Sheikh Hamas. Sasa baada ya kutafakari kwa kina, mimi shekhe wenu wa mkoa wa Pwani pamoja na baraza langu, Sheikh Zubair bin Rashid, nikuombe usimame, kadhi wa mkoa ambaye ni mjumbe wa baraza la mashekhe, Sheikh Nuhu Nkiera, mjumbe wa baraza la mashekhe, Sheikh Uthmani Mtasha, mjumbe wa baraza la mashekhe. Tunatoa kauli, naomba muizingatie Waislamu. Maombi yanayofanywa na huyu ndugu yetu Ibrahim bin Muhammad wa Mbwera maarufu Sokwe yameepukana na misingi ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo tunawaelekeza Waislamu wenye kuzithamini imani zao za la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, Haifai kwenda kuombewa kwa sokwe. Narudia tena, tunawaelekeza Waislamu dua anazoziendesha Sokwe zimeepukana na misingi ya sharia za Kiislamu. Kwa hiyo tunawaelekeza Waislamu liyuballigha ashahid ilghaib, aliyekuwepo leo amfikishie mwingine kwamba baraza la mashekhe mkoa wa Pwani linatoa qarar ambayo tumeifanyia utafiti na kujiridhisha kwamba maombi yake anayoyafanya Sokwe yameepukana na misingi ya sheria za Kiislamu, kwa sababu hamtambui Allah, hamtambui Muhammad, hazitambui sala tano, na anajiandaa kuwatengenezea watu mfumo wa kuabudu anaojua yeye. Kwa hiyo kauli hii naomba ipokelewe na hususwa huko uwani. Kuweni waangalifu kwa kuyaendea majambo hayo. Sheikh Hamid, nichukue nafasi hii kukukaribisha uweze kutuhitimishia jambo letu, kisha Sheikh wa wilaya.